Crazy Rocket now available on PMBet.
Mmoja anasema anaitwa Just Frank, anasema niite Just Frank, hivi mnamuona Mpanzu akienda kutusaidia kweli? Maana nahisi kama haifanyi kazi yake kama kiungo mshambuliaji, maana ndio mzuri ni mzuri kukaa na mpira na sio rahisi kuchukua mpira mguuni kwake, lakini hana athari kwa mpinzani.
Unajua
Mimi kwanza naomba nimzungumzie Mpanzu, yani nitoe comment yangu kuhusu Mpanzu kwa kile nilichokiona jana.
Mjadala wa jioni huo.
Yani jana nilivyomuona Mpanzu namna ambavyo ameanza, nikasema kocha anahitaji kufanya mabadiliko mapema, kwa sababu ni kweli Mpanzu ni mchezaji ambaye yeye yani ni aina mchezaji ambaye sio kutafuta mali, yani pindi ambapo haipo katika himaya yake, lakini mtu ambaye akipata mali kweli atamsumbua mpinzani, atatembea naye, atafika hadi katika eneo la hatari. Na tumeona kama si ubora wa golikipa wa Bravo, pengine labda angetoka jana na goli ama assist. Tumeona namna gani ambavyo alikuwa anafanya mashambulizi. Kwenu nyinyi, mimi kwangu pengine nasema ameleta matumaini, sijui kwangu ameleta matumaini kwamba ni mchezaji ambaye kwa michezo ya mbele pengine tutegemee kitu kizuri zaidi, na kama akipata chemistry nzuri na wachezaji wenzake, maana tunaona kuna muda kama wanapoteana poteana na wenzie. Kwako Sistinho, ambacho unaweza kumjibu huyo Just Frank mdau wetu bwana PMTV.
Kwa sababu mtozi kasema, nikisema mtozi si unaelewa?
Mtozi? Mtozi najua tozi.
Sema mtaala wa kufundisha Kiingereza uacho. Producer kwa Kiswahili anaitwa mtozi.
Okay.
Kwa sababu producer kasema ni mjadala jioni, sijui kama ataruhusu tugusie, lakini binafsi mimi nilitarajia, si ndio?
Kidogo.
Mimi nilitarajia comment kama hiyo kuhusu Mpanzu. Yaani nilitarajia sana comment kama hizo za Watanzania kuhusu Mpanzu.
Nadhani pia ulizungumza kwenye mechi ya kwanza ya Kagera ile.
Zote. Zote. Mechi ya kwanza kabla hajacheza nilitoa rai kama hiyo.
Ulitegemea?
Yaani comment kama hiyo ya Mtanzania mimi nilitarajia. Watanzania sasa hivi wameshaujua mpira. Watanzania sasa hivi wanajua sehemu gani wanamjaji kiungo mshambuliaji, kwa sababu imeshakuwa tabia. Wanaangalia numbers na wameshajichagulia numbers mbili. Mimi kabla Mpanzu hajaanza kucheza nilisema anaweza kuwa mchezaji mzuri sana. Yes, na tumeona ni mchezaji mzuri sana, si ndio?
Ndio.
Technically kwa nafasi anayocheza kiungo mshambuliaji, anaweza katokea pembeni pande zote mbili, anaweza kacheza ile nafasi ya AHOUA namba 10, akaicheza vizuri sana. Lakini judgment ya mwisho ya Watanzania haiishii umedribble vipi mpira. Judgment ya mwisho ya Watanzania haiishii umepiga pasi ngapi vizuri, umetengeneza threat ngapi, umetoa key pass ngapi, umefanya, yani umetengeneza hatari ngapi kwenye mechi.
Unaangalia takwimu.
Mwisho wa siku Watanzania wanakujaje wewe kiungo mshambuliaji kwenye vitu viwili. Kikubwa kuliko vyote, umeassist ngapi? Kwa sababu ile nafasi unayocheza kiungo mshambuliaji, kazi yako wewe ni kuwa creator, kutengeneza nafasi za timu kufunga. Kazi ya build up watafanya mabeki kina Chemalon na Hamza. Kazi ya kuprogress build up na kusaidia timu kupenya ni itahusisha wewe na lakini na viungo wa chini sana. Viungo wa chini watasaidia timu kupenya. Lakini kazi kuu ya kiungo mshambuliaji ni ile anayofanya Jean Charles AHOUA, kutengeneza nafasi, na added kazi pia ni kufanyaje kufunga nafasi. Sasa wewe unaifanya vipi?
Kumalizia mwenyewe.
Mwisho wa siku wa Tanzania wakienda kwenye ile table ya wanaongoza kwa assist, wanaongoza kwa magoli, watakujaji kwa kutumia hizo criteria. Yes, sisi hapa hivi ambao labda kidogo tumeusomea somea mpira kidogo, tunaweza tukasema labda tukaangalia XG zake anazozitengeneza.
Kwa ufupi.